Usinifiche uso wako.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote.
Ni mkuu juu ya viumbe vyote.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, Imani na Matendo. Imani na Matendo. Sinodi Musoma. Jioni hii ni siku inayotangulia siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 ambayo ni kesho, na tunategemea kuadhimisha sherehe kubwa ya upadrisho wa kijana wetu. Ni siku ya pekee kwetu. Tumezoea siku hizi kuwa na kitu kinaitwa sendo. Kabla ya ndoa kufungwa, basi panakuwepo harakati za kumwandaa na kumwandalia bibi Ya kumtuma, ya kumwaga. Ndiyo maana ya send off. Unaposikia kwamba Bwana wetu Yesu Kristu aliwatuma mitume wake waende ulimwenguni kote wakihubiri na kutangaza ufalme wa Mungu umekaribia, ndiyo send off hiyo, ndiyo kutumwa. Kumbe na sisi leo tukiingia katika mazingira hayo, ndiyo tunamwandaa shemasi wetu, mtoto wenu, mpwa wenu, mjukuu, mjomba, baba mdogo, baba mkubwa, tunamwandaa katika kumtuma, send off. Kwenda wapi? Mungu anajua. Lakini sio hivyo tu, siku ambayo ilitangulia kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, alijitenga na wanafunzi wake, akaenda katika bustani ya Getsemani kwa lengo la kusali, kwa sababu kilichokuwa kinakuja kumpata ni kikubwa, kilizidi uwezo wake, kilizidi uwezo wake. Alihitaji msaada wa pekee, na msaada wa pekee huo ulikuwa ni kuongea na Mwenyezi Mungu. Na moja ya sala yake ilikuwa ni hii: E Mungu, ikiwezekana kikombe hiki nisikinywee, hata hivyo mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo Shemasi Nkoba kwa siku ya leo tunamtayarisha tumtume. Ametoka kwenu kama mtoto wenu, kama mjukuu wenu, kama mjomba, kama baba mdogo, baba mkubwa. Ni mtoto anatoka kwenu, lakini kuanzia kesho anarudi kwenu kwa ajili ya mambo ya Mungu. Anarudi kwenu kuwafundisha Mungu anataka nini kwako wewe. Mungu anakudai nini wewe. Baada ya kukuumba kwa mfano na sura yake, hakukuacha upotee. Anataka uendelee kuibeba sura ya Mungu katika mapito yako mahali popote. Atawafundisha na atatetea mafundisho hayo. Hafanyi mapenzi yake, atafanya mapenzi ya Mungu Baba. Ndicho chakula chake. Atakemea hata wazazi wake, atawakemea hata nyinyi wana kigango, wana parokia yake, pale mtakapojikuta mnaenda nje ya mpango mzima wa Mwenyezi Mungu. Na atawauliza, hamtaki kukesha na mimi? Kama unataka mtu fulani afe kwa sababu amekuudhi, Yesu hatakusikiliza, kwa sababu huruka yake ni Mungu wa huruma. Sali ukijiombea wewe una moyo wa huruma. Sali ukimwombea mwenzako abadilike, abebe sura aliyoumbwa nayo ya Mungu, kama matendo yake ni maovu. Lakini kama usiseme, Mungu shusha moto juu yake afe na akifa aoze mpaka nzi wasikae juu yake. Hatutaki sala ya namna hiyo. Mungu wetu ni Mungu wa huruma, na tunasali kama wewe ungeangalia makosa yetu, e Mungu, nani kati yetu angesimama? Tumwombee shemasi mtoto wenu aliyetoka kwenu. Usiku uwe mtulivu na wa amani wa leo, na kesho aamke akiwa na nguvu ya kupokea haya madaraka anayokabidhiwa na kanisa, na awe mtetezi wa madaraka hayo, mtekelezaji wa madaraka hayo, na mwenezi anayekubali kutetea ukweli wa Mungu mahali popote katika mazingira yoyote, hata kama ni ya kuteketeza maisha yake, hawezi kuwa mfano.
Tumwombee huyu mtoto wetu, na kamwe asihangaike, asibabaishwe na chochote, lakini awe na imani. Na anapoulizwa swali, hukuweza kukesha na mimi walau saa moja, awe tayari kusema, Baba, nimekesha na wewe, nimesali na wewe katika ukimya, katika tafakari, katika Ekaristi Takatifu, katika neno lako, katika sala zako na katika huduma zako. Ninawashukuru kwa kufika kwenu, na tuendelee kumwombea. Madaraka anayoyakamata kesho sio madogo, ni mazito, yanazidi umri wake, lakini kwa sababu ni Mungu amemchagua awe chombo chake, tena sio chombo kitakatifu, ni chombo cha kawaida, lakini Mungu anataka kuonesha makuu kupitia mwanadamu aliyemuumba kwa mfano na sura yake. Neno la Mungu lizidi kuwa chakula chake, utashi wa Mungu uzidi kuwa ndiyo furaha yake, amri za Mungu zizidi kuwa ndiyo njia yake inayompendeza Mungu. Hakuna kisichowezekana mbele yake. Ametufundisha, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, pigeni hodi mtafunguliwa. Tuko hapa kumwombea, tuko hapa kutafuta juu yake, na tuko hapa kupiga hodi ili afungue mlango na Shemasi Nkoba aingie akiwa ameandaliwa kwa ajili ya matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Basi tusijidanganye kwa maneno tu, lakini tuhangaike ili amri ya Mungu iwe kwetu ni kitu tunachokiweka katika matendo yetu kila uchao, kila siku. Na tutakapofanya namna hiyo, tutabarikiwa na kuwa watu wanaofanya kile ambacho Mungu anapenda kifanyike. Tumsifu Yesu Kristo.
Uniokoe, Ee Bwana, na unionyeshe huruma yako.
Uniokoe, Ee Bwana, na unionyeshe huruma yako.
Usiniangamize pamoja na wenye dhambi.
Unionyeshe huruma yako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Uniokoe, Ee Bwana, na unionyeshe huruma yako.
Mwenye nguvu amenitendea makuu,
Na jina lake ni takatifu.
Jina la kanisa na tusali.
Bwana, onyesha mapendo yako kwa watu wote.
Ulikumbuke kanisa lako, uliepushe na maovu yote na ulikamilishe katika mapendo yako.
Bwana, onyesha mapendo yako kwa watu wote.
Uwawezeshe watu wote kutambua kuwa wewe peke yako ndiwe Mungu na kwamba Yesu Kristo ni mwana wako. Uwape mwanga wa imani
Bwana, onyesha mapendo yako kwa watu wote.
milele.
Bwana, onyesha mapendo yako kwa watu wote.
Baba yetu,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana Mungu, ulimteua Mtakatifu Ignasio wa Loyola katika kanisa lako ili alipatie jina lako utukufu zaidi. Kwa sala zake utujalie tuweze kupambana na kila uovu duniani, na pamoja naye tupate taji ya ushindi mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Umewajalia mkate wa mbinguni. Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo,
Basi tunakuomba.